Hapa mjini Singida, mkoani Singida, Singida Black Stars dhidi ya Tabora United wanakutana hawa wakiwa wanafukuzana kwa ukaribu kwa maana ya nafasi kwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hapa kila mmoja anapambania la kwake. Kikosi cha Singida, wakati Obasogie akiendelea kukaa langoni, Jonathan Sowah kijana ambaye ameingia dirisha dogo lakini amefunga magoli 9. Kwa upande wa Tabora United ni wenyewe kikosi chao kina mabadiliko makubwa. Wengi walioanza ni wale wale, wakianza na holding wawili Nelson Munganga pamoja na Abdallah Seseme akija kutafuta malisho ndani ya mji wa Singida kupitia Singida Black Star.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha kuanza za mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Tabora United.
Karibu Singida Black Star dhidi ya Tabora United, NBC Premier League. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu twende kwa dakika zote hizi uweze kufurahia matangazo haya ya moja kwa moja, uendelee kuenjoy ligi kuu ya Tanzania, moja kati ya ligi bora barani Afrika zinazoendelea kufanya vizuri.
Dakika 45 za mchezo dhidi ya Tabora
Munganga anazidiwa maarifa. Adebayor anatumbukiza tena kwa mara ya pili ndani huku. Gonga bado inazagazaga, anapigwa kichwa kile ndani kule. Wanaondosha Tabora. Rudisha tena ndani huku, kubwa ile nakosa mtu, inakwenda nje. Wakienda kurusha Tabora wanapoteza. Adebayor anaingiza ndani huku. Tani nzuri ile kwa Sowah. Cheza huku kwa Maruf Shakei. Shakei bado anatishia. Piga shuti ya chini chini kule. Kwenda nje. Aliamua kujaribu mwenyewe Mohamed Damaro Kamara na Maruf Shakei, lakini target ilikuwa mbali sana na mguu wake. Imewekwa kwenye njia ndani kule kwa Adebayor, kipa ametoka, amefinya vizuri Adebayor, ingiza ndani huku. Chuma anatangulia vijana wa Singida Black Star. Kipa ametoka akapishana na mpira. Pengine alinisikia nimesema kwamba hana goli lolote kwenye ligi kuu mpaka sasa. Akasema Kabombe usijali. Shida yako ulikuwa uniandike tu nina goli, basi andika hapo kwamba nina goli moja kwenye NBC Premier League.
7.
Kipa alitoka akaruka juu wakati mpira uko chini.
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji wao Victorien Adebayor, jezi nambari 17.
Ukiniuliza juu alifuata nini hata mie sijui. Ni kama kuniuliza kinachopanda juu na miguu miwili kinashuka na mitatu, hakipo. Akaruka juu, mpira umetulizwa chini, umeenda kwenye nyavu kule anakotagia kuku na kuwatanguliza Singida Black Star. Ameamua kuingiza ndani kule kumtafuta Kenneth Juma, anagonga kichwa kile, chuma inagonga mwamba, chuma cha pili. Wanapata goli lingine la pili ndani ya dakika zisizopungua 5. Mwamuzi amesema offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 amesema hapana, ni offside. Maruf Shakei aliupiga ule, Kenneth akiwa onside. Kuna mtu alishughulika nao. Na aliyemalizia alitoka kwenye eneo la kuotea. Alikuwa ni Jonathan Makambo sasa. Makambo anamwekea kando nao. Foul. Free kick wanapata nje kidogo tu ya 18 kwa kutumia nguvu. Anton Kenneth Juma alienda kuzungumza jambo lakini kadi imetoka. No look kadi ile. Ingizwa ndani. Pupu akiingiza ndani kule. Ingiza ndani kule, kando nao unababatiza. Ndosha Kenneth Wilson Juma. Kwa nafasi nzuri ile kwa Tabora. Kataa tena Bikoko. Nelson Omba Munganga. Cheza tena na Pupu. Ingiza ndefu ndani huku. Alijitengenezea ile foul. Na mwamuzi amegundua kwamba amejitengenezea. Dakika 2 tu ndo zimeongezwa. Kutimia dakika 45 zile za kucheza.
Tamatika za mchezo kati Singida Black Stars dhidi ya Tabora United.
Wakienda kupumzika Singida Black Star na goli lao moja.
Singida Black Stars wanaongoza kwa goli 1-0.
Goli la mapema tu
Goli lilofungwa na mchezaji Victorien Adebayor, jezi nambari 17.
likifungwa na Victorien Adebayor. Sasa achana na historia, tuje kwenye uhalisia kwenye mchezo huu tuone nini kitatokea. Kabumbu likianza namna hiyo, karibu kwenye dakika nyingine tena 45 NBC Premier League. Hapa ni Liti Singida. Singida Black Star wakicheza na Tabora United, kila mmoja akiwa na jina la mkoa wake, wahakikisha kwamba wanawakilisha vyema.
Wanaongoza goli 1-0, goli lilofungwa na Victorien Adebayor, jezi nambari 17.
Singida kwa msimamo ulivyo sasa wako nafasi ya tatu. Mimi ni Pascal Kabombe. Bila shaka anaweza kuendelea Joseph Akandwanaho. Kadi ya njano ikienda kwa Jonathan Sowah kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Pamoja.
Na kwamba boli alikuwa nalo, lakini namna ambavyo alidhibiti mpira ule haikuwa katika namna ya kiungwana. Wanapoteza mali ile. Gego ndani ya boksi. Gego, penalti imefunikwa ile na Ramadhani Kayoko. Boli lilikuwa kwenye himaya. Gego akatumia nafasi vizuri. Kayoko angefanyaje na kitu ni ndani ya penalty area. Jonathan Sowah anauingiza ndani ya nyavu. Singida akipata goli la pili, lakini kwenye ufungaji sasa linakuwa ni goli lake la 10, akisafiri zaidi ya kilomita 6259. Kipa alipotea ile, kaenda kushoto, mpira ukapita pale pale alipokuwa amesimama yeye. Chuma cha pili kwa Singida Black Star. Shughuli imekuwa nzito. TRA wa Nigeria na Congo, kila mtu na kitu chake. Kana kulalamika kweli, hakupendezwa pengine na kile ambacho kimetokea, hakupenda namna ambavyo alisukumwa. Ujanja wachezaji, namna ya kutafutiana kadi. Wanashambulia wao, Poku anaweka kwenye njia sasa ndani kule, na mmoja tu anaingia na ule Jonathan Sowah, yeye na kipa Sowah, tesa goalkeeper. Fanya save ya maana hapa Jean Noel. Nje ya 18 na anajisachi mwamuzi. Kadi ya njano ikienda kwa Pemba Kevin Kingu. Piga tani moja nzuri sana Jonathan Sowah. Ya mshambuliaji wa kisasa, anafanya vitu vya kisasa, mshambuliaji ambavyo anatakiwa kufanya. Kaingia nao kwa kasi kubwa sana ile. Nafasi kwa Singida, ingiza ndani huko na kaa uzuri. Bado. Nataka kufanyaje Gadiel Michael? Lakini mpira ulipomjia mara ya pili alichofanya anajua mwenyewe Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Nataka kupiga far post akajikuta kaumenya ule. Akanda nao anaweka kwenye njia. Mpira ukienda nje. Anaotoa nje Anthony Trabi. Weka kwenye njia tena huku kwa Maruf Shakei. Anaitumbukiza ndani kule. Nafasi ile anakosa. Nafasi nyingine tena, chuma cha tatu. Chuma cha tatu kwa Singida Black Star. Lakini sasa anafikisha magoli 11. Jonathan Sowah. Unabaki unajiuliza kama angeanza ligi ingekuwaje? Na wanaitaka kwa vitendo na vitendo vinaonekana.
Jonathan Sowah, jezi nambari 3.
Yoyote kati yao angefunga pale, ilikuwa ni goli la 11 kwake.
Singida Black Stars wanapata goli la tatu kupitia kwa mchezaji wao Jonathan Sowah, jezi nambari 3.
Rupia akakosa nafasi ya kupata goli la 11. Dodo likamwangukia Jonathan Sowah. Haina maelezo mengi, ndio anahitaji kusomea uamuzi. Kadi ya njano kwa goalkeeper Abasogia Mas kwenye box pale.
Mwamuzi wa akiba anaonyesha dakika 3 za nyongeza kuelekea kutamatisha dakika 90 za mchezo wa
Nachukua redi yako moja nzuri, lakini hakulifesi goli. Ameanza Mohamed Damaro. Naam, dakika 90 zimemalizika namna hiyo.
dakika 90 zimetamatika za mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Tabora United.
Alama tatu na magoli matatu yakienda upande wa mwenyeji
Singida Black Stars wamepata ushindi wa magoli 3-0.
Singida Black Stars.
Magoli yamefungwa na Adebayor Victorien, jezi nambari 17, Jonathan Sowah magoli 2,
Jonathan Sowah man of the match, magoli mawili akiingia kambani akifikisha magoli 11.